Habari mkazi wa jiji la Mbeya, habari Tanzania, karibu sana. Hii ni Azam Sports Federation Cup 2022-23 ikiwakutanisha Ihefu na Pan African, lakini mechi commissioner yuko hapa tayari kuruhusu timu ziingie kutoka kwenye tunnel, na mambo ndivyo yanavyokwenda. Timu zote mbili zikiingia wako ndani ya jezi nyeusi Ihefu. Ndivyo ambavyo inaonekana Highland Estate Stadium, na moja kwa moja handshake ikifanyika ile 32 bora, na sasa wako hapa katika hatua 16 bora kucheza dhidi ya Pan African. Kikosi cha Ihefu wenyeji ya mchezo ambacho kinakwenda kuanza, Shabani Hassan Shaban ama mwite Kado, manahodha pande zote mbili, mbele ya mwamuzi Omar Mdoe, kushoto ni Hassan Charles Masapili akiwakilisha Ihefu, wakati kulia yupo pale nahodha Hafidh Jafar Ismail, na picha ya kumbukumbu inakwenda kupatikana hapa, match commissioner akipiga na timu zote mbili chini ya uwakilishi wa manahodha, lakini pia waamuzi wa mchezo. Hatua hii Pan African, hawa ni Pan African, kosi ambacho kinakwenda kuanza hapa. Anaonekana Simkoko akiwa sambamba na bench lake la ufundi hapa, Babu Cheche, huyu kocha zamani wa Azam akiwa noa Pan African, ambeba jukumu hili. Idi Nasoro anatazama saa yake kisha anasema haya, boli lianze. Karibu sana Highland Estate Stadium. Victor Patrick Akpan, inaingizwa cross ndani ya box. Andrew Andreas Simchimba amewarahisishia ulinzi Pan African. Tigere anachagua wapi pa kupunguza lilipo lango la Pan African. Pasi ndefu ndani ya box kule, Bomoa ameicheza na anasaidiwa na mlinzi wake kuondosha mpira ule. Mwalianzi amemsetia tena Mwasapili, inaingizwa cross ndani ya box huku Yacouba bado ameitenga, achia mkwaju Rashid Juma Mtabwigwa, lakini inakuwa ni goal kick. Yacouba Songne ameupoka, anaiweka kwenye njia Never Tigere. Oh, ni Andrew Andreas Mchimba yule. Never Tigere inawekwa kwenye njia kwa Hassan Charles Mwasapili. Njia nyingine nzuri ya Ihefu kuelekea Pan, anaweka ile Alma Nusura. Ndio ikaeka hizo zinafanyika hivyo, boli linatazamwa lakini kwa tabu sana. Wenye mwamvuli wana bahati, usiye nao basi tena lolote laweza kutokea. Never Tigere, oh, imetemwa ile kwenda kutoa, wako salama, lakini ameuchukua mpira Niko Akiro Wadada. Wadada pigwa pushi ndani ya box. Mwamuzi anakwenda kusema nini? Sema ni foul. Sema ni foul. Kadi ya njano inatoka. Wanabadilika badilika mno, wanazunguka kila pahala ndani ya uwanja, ndani ya box. Yacouba Songne amewekwa chini na safari mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty. Ameiona hii, anaamuru kuwa ni penalty. Iliingizwa hii, akaforce kuhakikisha kwamba anaufikia mpira Yacouba Songne. Zile jitihada za kufanya ulinzi Yasiri Abdallah Ali zikaishia kutengeneza penalty. Simkoko na benchi lake amenuka. Simchimba, Ihefu wanapata uongozi, nafsi zao zinasuzika mashabiki wa Ihefu. Hii ni celebration ambayo wanaifanya Andrew Andrea pamoja na Never Tigere VIP. Mambo ni bulbul, mambo ni burudani, kila kitu ni swadakta. Bao la sita kwa Andrew Andrea Simchimba msimu huu wa Azam Sports Federation Cup. Tatizo lilianzia hapa, akafanya jitihada zake Asiri Abdallah Ali, ikawa ni dhambi na hukumu imetolewa na Andrew Andrea Simchimba. Hakuwa na la kufanya hapo Mohamed Ramadhani Bomoa. Wanatengeneza balaa jingine tena, Tigere ingiza mpira ule unaukataa, inaingizwa cross ndani ya box, Yacouba! Wana raha sana Ihefu inavyoonyesha. Haya, amini Andrew Andrea Simchimba, wamekataa vijana Pan African, ambia tuko hapa hapa, Sura kama za mapacha zinaonekana hapa. Muniri Amani Fikirini jaribu kutafuta njia Muniri, lakini amefanyiwa foul. Mchezaji wa zamani wa Ndanda huyu Muniri Amani Fikirini. Wadada ameweka kumtafuta Yacouba Songne. Move hapa, Yacouba amefika kwenye box. Yacouba Andrew Simchimba mara ya pili ndani ya net, bao la pili. Ihefu wanawakandamiza Pan African. Unakuwa ni mtihani mkubwa kwa Pan African kusonga mbele. Ni furaha iliyoje kwa mashabiki hao ambao wanaonesha wamefurahi kutoka moyoni. Yacouba Songne alichezewa foul ikawa penalty, akafunga bao la kwanza, na safari hii ametoa cross, linapatikana bao la pili. Alisacrifice Andrew Andreas Simchimba, mpira uko mbali lakini akautafuta. Hizi ni juhudi binafsi za kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa super. Mohamed Ramadhani Bomoa alijipanga lakini akabomolewa, akabaki juu kule, mpira ukaenda kambani. Andrew Simchimba akasema njoni wanangu, shughuli ni nyepesi. Never Tigere kaambia tufanye hivi, ikapigwa sambu kile pale mbele ya ushahidi wa Peter Samson Mwalanzi. Mabadiliko yanafanyika, wachezaji wawili wanatoka, wawili wanaingia. Mabadiliko yanafanyika, wawili wakitoka, wawili wakiingia. Neva hii hapa, Yacouba Songne atafanya nini Yacouba? Lakini wamemzuia safari hii, wamesema hapana. Mpira mrefu, control bado iko kwa Pan African. Amecheza vibaya Ali Hamadi Ali, na aliona mwamuzi ile kona 10-1, ametumbukizwa pasi ile ndani ya box, kipa akatoka anachezwa, lakini inakuwa ni goal kick. Mabadiliko yanafanyika, anakwenda nje Yacouba Songne, amesababisha bao la kwanza kwa kutendewa foul ndani ya box, ikawa ni penalty, Simchimba akaweka, lakini baadaye akatoa cross ya bao la pili. Ndiye amehusika kwenye magoli yote mawili. Hapa ndipo ambapo shida ilianzia. Andrew Simchimba akaiweka kambani. Mpigaji mzuri analeta balaa haya Abdul Rahman, lakini alichokifanya ndicho Athmani Abdul Rahman Matumbo, nitakuvujishia. Kona inachongwa, Never Tigere ndiye yupo kule, unatumbukizwa mpira ndani ya box, anapishana nayo ile, ni kona nyingine tena. Wanafanya mabadiliko, wanafanya mabadiliko. Ihefu anakwenda nje, Never Tigere, Never Tigere anakwenda nje. Misheto atafanyaje? John Iwe Lady Misheto. Patrick ameng'ang'ania jezi, ameng'ang'ania jezi Victor Patrick Akpan. Haya, Mhagama mpiga mpira ulioingia ndani ya box, lakini ile ndio header ambayo wameicheza Pan African, inakuwa ni goal kick. Samuel Jackson Onditi ameupata Obrey Chirwa. Dakika 40, amini dakika 90 zinakamilika za mchezo huu, anakwenda hatua inayofuata Ihefu, robo finali ya Azam Sports Federation Cup 2022 23. Hizi ni takwimu kwa dakika 90 zote za mchezo huu. Mashuti ambayo yalilenga lango ni 4 kwa Ihefu, ni 1 kwa Pan African. Ni mashuti 11 ya kulenga lango kwa Ihefu, zikishuhudiwa dakika 90 zilizo bora sana. Dakika 90 timilifu, Ihefu 2 Pan African 0.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.